Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Uhali gani mwanachomoza? Hii ni Command Your Day, langu jina ni Kalungu Psychomotive. Bwana, leo nataka tuzungumzie kuhusu mambo ambayo yanaweza kuharibu afya yako ya akili. Maana afya ya akili bwana ni muhimu sana kuliko gharama. Kuna watu wengi sana wameingia gharama kubwa baada ya kuipuuzia afya yao ya akili na mwisho wa siku ikaja ikaathirika, wakaingia kwenye gharama ya kuweza kujihudumia na kujigharamia. Mpaka sasa wanajuta kwa nini wasingefanya maamuzi kipindi cha nyuma ya kuweza kunusuru afya zao. Akili yako bwana ni ya muhimu sana na ni ya thamani sana. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kama endapo utaifanyia service. Utafanya vipi service? Inabidi uonane na mtaalamu wa afya ya akili akusaidie jinsi ya kuweza kuifanyia service akili yako ili kuepusha changamoto za hapa na pale ambazo zinaweza zikaibuka na kuweza kufanya upate hitilafu katika mfumo wako wa mawazo. Sasa yako mambo ambayo yanaweza yakahatarisha afya yako ya akili. Jambo la kwanza ni imani potofu. Ikiwa wewe umeshikilia misimamo ya imani potofu kwa muda mrefu, inaweza kukupelekea wewe kuweza kuathirika sana kisaikolojia, kwa sababu watu wanaoshikilia imani potofu mara nyingi huwa wakubali katika matokeo. Kwa mfano, inaweza ikatokea kuna msiba wa ndugu yako, mtu wako karibu. Badala ya kuweza kukubali kwamba imetokea tayari ni kifo hiki, unaanza kusema haiwezekani, hamna kitu kama hiki, huyu mtu yupo, kuna mtu kafanya kitu 1 2 3 4 5, karogwa, maneno mengi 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 ndugu yangu. Hata kama ukisema sana hatarudi. Kuna wakati na kuna muda inabidi ukubali kwamba imekuwa. Imani potofu ni chanzo mojawapo cha changamoto ya afya ya akili. Ukishikilia misimamo ya imani potofu, akili yako itakuwa hatarini sana, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo utashindwa kukubali. Nimerogwa, nimeachishwa kazi. Je, kama performance imeshuka? Mwanangu karogwa? Hapana. Je, kama hamkula vitamini zinazotakiwa ndio maana amezaliwa hivyo alivyo? Mambo mengi sana yanasababishwa na biolojia, lakini watu wanayahusianisha na imani potofu. Sasa ukiwa ni mtu ambaye una imani potofu sugu, afya yako ya akili ipo hatarini sana. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukamwona mwanasaikolojia akusaidie kuweza kuondokana na hiyo hali. Kuna watu wengine mpaka leo miaka 20 imepita, pengine mzazi wake alikufa, lakini anaamini alirogwa kwamba akufa kawaida. Unashikiliaga tu miaka 20 msiba babako. Hayupo, ashaoza, mifupa ishakauka huko. Achana na imani potofu, zitakuua. Imani potofu ni chanzo cha changamoto ya afya ya akili. Jambo la pili, mahusiano mabaya. Mahusiano pia ni changamoto kweli kweli siku hizi. Watu wapo kimkakati kwenye mahusiano. Mtu anahusiana na wewe ili achote mali, mtu anahusiana na wewe ili anufaike na jambo fulani, mtu anahusiana na wewe ili akutumie. Hakuna mtu ambaye ana matumizi. Na ndio maana kuna tambara la deki. Watu wakishindwa kuvaa watakudekia. Kwa hiyo ukasema mimi siwezi kutumika, mtu ananitumia tumia vipi? Watu wana matumizi mengi ndugu yangu. Usije ukajidanganya kwamba utatumika tu katika namna zote. Sawa eh? Kwa kuna muda au kuna muda au kuna wakati lazima uelewe ya kwamba changamoto yako ya afya akili inaweza kusababishwa na jambo hilo vile vile. Kwa hiyo ni muhimu sana na mara nyingi wanasisitiza kwamba jamani, afya ya akili muhimu kuliko gharama. Kwa hiyo usije ukajiona bwana mimi bana sijui gharama niko kwa ajili ya akili yako ni vizuri kama una mshauri akusaidie. Ndio maana mwanzo nikaanza kwanza na imani potofu. Mtu ameshikilia misimamo ya muda mrefu, kakuwa nayo mpaka anazeeka, anaaminiki tu hilo swala. Haoni kwamba huo ni ujinga na unazeeka vibaya? Hey, kwa ni muhimu sana kuweza kuangalia pia mahusiano yaliyopo, kwa sababu mahusiano yanaweza kuwa ni chanzo chako cha afya ya akili. Kila siku, kila siku hasara, kila siku hasara, kila siku unasemwa, kila siku mtu akutafuti, wewe unamtafuta, kila siku anakusema, anakupiga makofi. Wewe hata ushtuki. Utavumilia nini? Kuna sehemu zingine za kukimbia. Yusufu alikimbia alipoona jaribu. Kwa kuna muda mwingine unanusuru akili yako na mwili wako baada ya kuchoshwa na changamoto hiyo. Usikae sehemu ambayo haikupi amani kwa muda mrefu. Utachanganyikiwa, utakuwa kichaa. Ukiwa kichaa hautajua kinachoendelea. Utachekwa na mwisho wa siku watu watakuwa wanachekelea kwamba unamuona Mjinga huyo. Haipaswi kufika huko sasa. Jambo lingine ambalo linapelekea changamoto ya afya ya akili ni mazingira. Haiwezekani wewe unaishi eneo ambalo lina makelele kibao. Usiku tu ndo kama upo disco yani. Ni mziki mwanzo mwisho mpaka asubuhi tu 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 tu. Hulali. Wewe lazima utafikwa na insomnia. Insomnia ni tatizo la kukosa usingizi. Kama endapo kuna distraction yoyote ambayo inakuwepo kila siku continuously, lazima upate na hiyo shida, utakuwa ulali ndugu yangu. Hata kama ukilala ukawa unaota, utakuwa unaota ndoto za lucid dreaming. Unaota ukijua hauoti. Sasa uone kwamba ni changamoto ya akili. Mazingira ambayo unaishi. Kama mazingira ambayo unaishi sio matulivu, hama. Lakini kama ni kipindi cha mpito unajaribu kujitafuta, sawa, vumilia, lakini mazingira yenye kelele nyingi pia ni chanzo pia cha changamoto ya afya ya akili. Kwa hiyo jitahidi sana, hata ukitafuta eneo la kukaa na kuishi, basi liwe eneo ambalo limetulia, ambalo haitakuwa na mwingiliano wa magari mengi. Mtu anakaa barabarani anahisi pengine kukaa barabarani ni ujanja, kwamba nitakuwa nawahi kwenda kupata usafiri au pengine nitakuwa naishika barabara mapema. Inaweza katokea ajali. Vitu ni vingi sana. Yaani popote ulipo chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye yuko salama. Popote pale ulipo wewe ni hatari. Jambo lingine ambalo ni chanzo cha afya ya akili inaweza ikawa ni marafiki. Marafiki zako pia wanaweza kuwa ni sababu ya wewe kuweza kuchanganyikiwa au kupatwa na shida ya afya ya akili. Waongo waongo, wanafiki wengi, unasema hiki anakusema hiki, ukitoka huko anaenda huko. Yaani anakuchanganya changanya tu, ukienda huko unasema vizuri, ukitoka huko unasema vibaya, ametoka huko amekusingizia hiki, amefanya hiki. Mambo yako ovyo ovyo. Sasa marafiki ambao hawakujengi, wanakubomoa kila siku, sio watu wako nao karibu, kwa sababu mwisho wa siku wataendelea kukumongonyoa na kukufanya ujihisi haufai na hautoshi katika hii dunia. Lakini ukiwa na rafiki mmoja ambaye anaweza kukushangilia na kukufurahia kwa vile ulivyo, huyo inabidi umtunze. Ni heri uwe rafiki mmoja kuliko kuwa na marafiki 1000 ambao hawana ushirikiano na wewe. Ukiwa na rafiki mmoja hata ambaye hamwasiliani kila mwezi, ama mnawasiliana baada ya miezi mitatu, lakini mkiwasiliana leo ni kama tumewasiliana jana, basi huyo ni rafiki wa kumtunza. Kwa sababu watu wengi sasa wamebadilika sana. Mtu hawezi kuwa rafiki yako kama hauna kitu cha kuweza kubadilishana naye. Kwa hiyo ni vizuri sana na ni vyema sana kama ukimpata mtu ambaye atakayekukubali kwa jinsi ulivyo na kuamua kuwa rafiki yako, kwa sababu marafiki siku hizi wamebadilika kweli kweli. Jambo lingine ambalo linaweza kuhatarisha afya yako ya akili ni kula vyakula vya sukari nyingi sana. Ubongo unahitaji glucose ndio, lakini kuna muda au kuna wakati vyakula vya sukari, mafuta mafuta, ni adui wa ubongo. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kama endapo ukila glucose, vyakula vya glucose kidogo, kwa ajili ya kuweza kuchangamsha akili, kwa sababu glucose inafua umeme kwenye ubongo wako na kufanya mwili uweze kupokea signals mbalimbali na kukufanya uhisi, wakati mwingine pia uzungumze kama hivi, Broca's area iweze kuproduce speech, Wernicke's area iweze kureceive signals za sauti. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vinatokea hapa, lakini ukishajua na kuelewa hii, utakuwa unachagua ni vyakula gani uweze kula ili mwisho wa siku uweze kuwa sawa sawa kisaikolojia na akili yako iwe salama. Lakini kitu kingine pia ambacho kinaweza kikasababisha au chanzo au sababu ya akili yako ni kutokuwa na mtindo mzuri wa maisha. Kama ukiwa unaishiishi tu huna ratiba, hauwezi kufurahia, utakuwa depressed kwa sababu utakuwa unaishi leo una furaha, kesho una furaha. Kama unahisi wewe huna kazi, tengeneza karatiba hapo nyumbani kwamba saa 1 nikiamka nafanya mazoezi, nikimaliza nafanya usafi, nikimaliza nafanya hivi. Yaani hiyo routine tu itakusaidia wewe na kufanya uweze kuwa na utulivu wa akili. Lakini mtu unaamka unajua kabisa kwamba kesho sina sehemu ya kwenda, unaamka kwa kuchelewa, ufanye chochote, akili itachoka, utakuwa depressed na mwisho wa siku utajikuta sonona inakushambulia. Kwa hiyo ni vizuri zaidi pia kama endapo ukitengeneza mtindo mzuri wa maisha ili akili yako iweze kuwa salama. Mimi sina la ziada kufikia mpaka hapo, yako mengi sana ila ni machache kati ya mengi. Kama unahitaji kujua zaidi, nunua vitabu vyangu vya afya ya akili ili uweze kupata dondoo zilizojitosheleza. 0755256039 ndio namba yangu ya simu, tuwasiliane ili uweze kupata maelekezo. Lakini pia Kalungu Psychomotive ndio akaunti yangu ya Instagram, kwa nenda kule kanifollow. Lakini pia tufollow Chomoza News, lakini pia unaweza ukashare somo hili na mtu mwingine aweze kujifunza, lakini pia vile vile unaweza ukasubscribe kama ni mara ya kwanza na ukaturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata mafunzo mbalimbali yanayotolewa hapa Chomozani. Mimi sina la ziada kufikia mpaka hapo, nikutakia utazamaji mwema. Asante sana Mr. Evans nyuma kamera, mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi.
Umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.